Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Tunaendelea na darsa ya USUULUL-FIQH na tuko katika almukhassisatul munfasila,
Naam.
zile takhsisat zilizojitenga hazikuungana katika jumla moja. Taqaddama taarifu almukhassisi almunfasil, kimetangulia kielelezo cha almukhassisi aliyejitenga. Taqaddama taarifu almukhassisi almunfasil, kimetangulia kielelezo cha mukhassisi aliyejitenga, hakuungana katika sentensi.
Naam.
Wa huwa aqsamu, nayo takhasisu hiyo iko katika vigawanyo vingi.
Sawa sawa.
Nadhkuru ba'dhaha fima yali, tutataja baadhi yake katika haya yafuatayo. Awalan, kigawanyo cha kwanza cha takhasisu ambayo ni almunfasila, atakhasisu binnassi min alkitabi au sunna, ni takhasisu kwa nasu ya Qur'ani au sunna. Inaweza ikaja takhsis katika Qur'ani au katika sunna. Wa huwa, nayo takhasisu hiyo, alifu imma ayatun, imma inaweza ikaja aya tukhasisu umuma aya, ikahusisha uumumi wa aya nyingine.
Naam.
Inaweza ikaja aya hali ya kuwa ni amu, imebeba kila kitu, lakini ikaja aya nyingine ikabagua au ikavua baadhi ya vile vitu vilivyobebwa na aya hiyo. Mithlu qaulihi ta'ala, mfano wa tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurui, na wanawake waliopewa talaka wangojee wao wenyewe hedhi tatu, au wajizuie wao wenyewe hedhi tatu, na hiyo ni miezi mitatu, wakae eda. Utaona aya hii ni amu,
Naam.
inawakusanya wanawake wote waliopewa talaka. Pindi wanapopewa talaka wajiziwilie hedhi tatu, wasitoke kwenye majumba yao. Na tulisema huko mwanzo kwamba ali inapoingia tufidul umum
Naam.
au ni sighatu min siyaghil umum, na wewe utaiona hapa wal mutallaqatu imeingia al.
Naam.
Khussa minhu, umehusishwa uumumi unaotokana na aya hii, au unaweza ukasema khussa minhu, wamebaguliwa kutoka kwenye huo uumumi wa hiyo aya, ulatul ahmal, wanawake wenye mimba. Khuswa minhu, wamebaguliwa kutoka kwenye huo uumumi wa aya, ulatul ahmal, wanawake wenye mimba, biqaulihi ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema wa ulatul ahmal, na wanawake wenye mimba, ajaluhunna an yadhana hamlahunna, muda wao wa eda ni pale watakapojifungua. Kwa hiyo utaona sio wote wanaotakiwa kujizuilia hedhi tatu.
Wapo wanawake ambao ni wajawazito, eda yao wanatakiwa wakae mpaka pale watakapojifungua.
Inshallah.
Wa khussa minhu aidan almutallaqatu qabla almasisi, na ukabaguliwa ama wakabaguliwa kutoka kwenye uumumi huo pia wale wanawake walioachwa kabla ya kuingiliwa. Wa khussa minhu aidan, na wakabaguliwa kutoka kwenye huo uumumi vile vile almutallaqatu qabla almasisi, wanawake walioachwa kabla ya kuingiliwa, yani wamepewa talaka kabla ya kuingiliwa. Biqaulihi taala, wamebaguliwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, idha nakahtumul mu'minati, mutakapowaoa wanawake wakiaminio, thumma talaqtumuhunna, kisha mkawaacha, min qabli an tamasuhunna, kabla ya kuwaingilia, fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha, basi hamna nyinyi juu yao eda yoyote mutakayoihesabu.
Naam.
Kwa hiyo na hawa wanawake ambao wameolewa kabla ya kuingiliwa wakaachwa, hawakai eda ya hedhi tatu. Pia wametolewa kwenye hii aya walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathatu quru. Kwa hiyo utaona aya hii walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathatu qurui, tunasema ni amum makhsus. Na hii wa ulatul ahmal ajalahunna an yadhana hamlahunna anakuwa ni mukhassisu. Pia aya hii fama lakum alayhinna min iddati ta'tadunaha, pia na yenyewe inakuwa ni mukhassisu. Alba'u wa imma hadithun yukhassisu umuma aya, na imma hadithi inayokuja kukhasisi umumi wa aya, mithlu qawlihi ta'ala, ni mfano wa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir wama uhilla lighairi llah. Khussa minhu, amebaguliwa kutoka kwenye uumumi huo, au amebaguliwa kutoka kwenye uumumi huo asamaku waljaradu, samaki na nzige. Biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, wamevuliwa kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema uhillat lana maitatani wa damani, tumehalalishiwa sisi nyamafu wawili na damu mbili. Amma almaitatani, ama maiti wawili, faljaradu walhutu, ni nzige na samaki. Lau kama sio hadithi hii ingebakia aya tu, hurrimat alaikumul maitatu wadamu, mmeharamishiwa maiti na damu. Basi maiti zote ilikuwa ni haramu na damu zote ilikuwa ni nini? Ni haramu. Lakini sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akahusisha baadhi ya mambo, ukahusishwa huo uumumi, akaondolewa samaki na nzige, lakini pia zikaondolewa zile damu mbili, kama tutakavyoona biidhnillahi subhanahu wa ta'ala katika somo la hadithi. Damu mbili ni nini? Ndiyo ile ini na bandama, ndiyo damu mbili.
Sasa
Sasa kama zingeachwa hivyo hivyo, hata ini ilikuwa ni haramu kula. Tuko pamoja eh?
Tuko pamoja.
Wa mithlu qawlihi ta'ala, na mfano wa tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunasoma mfano wa hadithi, sasa inakwenda kuhasisi ule uumumi wa aya.
Tumeona mfano wa kwanza, hurrimat alaikumul maita, sawa bana, wakatolewa humo samaki na nzige kwa tamko lake Mtume, uhillat lana maitatani wa damani, tumehalalishiwa sisi maiti wawili na damu mbili. Amma almaitatani faljaradu walhutu, ama maiti mbili ni nzige na samaki, na damu mbili ndio ile ini pamoja na nini na bandama. Sawa eh. Wa mithlu qaulihi ta'ala, na mfano wa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wayasalunaka anil mahidh, na wanakuuliza ya Muhammad kunako hedhi. Qul huwa adha, sema uwaambie nayo ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahidh, waepukeni wanawake wanapokuwa katika hedhi. Wala taqrabuhunna, na wala msiwakurubie, hatta yatuhurna, mpaka wataharike. Kwa hiyo aya hii ni amu, ilikuja kukusanya, hutakiwi kumkaribia mwanamke katika hali yoyote ile anapokuwa kwenye hedhi. Kwa hiyo aya hii ilikuwa ni amu, ilikuwa inazikusanya hali zote za mwanamke kutokusogelewa pindi anapokuwa katika hedhi. Khussa bima ruwiya an Aisha, ikahusishwa aya hii kwa hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Aisha wa Ummu Salama na Ummu Salama, annahu sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yaamuru ba'dha azwajihi, alikuwa akiwaamrisha baadhi ya wake zake, au alikuwa akimwamrisha mmoja wa wake zake, antashudda izaraha, afunge vizuri ile nguo yake, ile kanga yake, fayubashiruha wa hiya haidh, basi naye Mtume humkumbatia na hali ya kuwa na yeye yuko katika hedhi. Kwa hiyo kumbe kinachozuiliwa ni kumkaribia yule mwanamke kwa tendo la jimai, lakini katika zile hali nyingine zinaruhusiwa. Kwa hiyo utaona hadithi imeukhasisi ule uumumi wa aya. Sawa sawa. Wa amma ayatun tukhassisu umuma hadith, na ama aya ambayo inakuja kukhasisi uumumi wa hadithi, mithlu qawlihi sallallahu alaihi wasallam, ni mfano wa tamko lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe inaweza ikaja aya na yenyewe ikakhasisi hadithi, sio hadithi tu kuikhasisi aya, inaweza aya pia ikaikhasisi hadithi. Wakahoji baadhi ya watu, inawezekanaje bwana? Na wakati sisi tunatarajia hadithi ndio itutafsirie aya, inakuwaje tena aya inakuja kutafsiri hadithi? Wakajibiwa, wakaambiwa hii Qur'ani Mwenyezi Mungu ameisifia akasema tibyanan likulli shay, ni ufafanuzi wa kila kitu. Kwa hiyo tunapozungumza hili neno kullu shay ni katika siyaghul umumi, tamko lenye kukusanya. Kwa hiyo tunaposema kila kitu, hadithi za Mtume na zenyewe zinaingia kwenye kila kitu. Kwa hiyo ikiwa Qur'ani ni ufafanuzi wa kila kitu, basi ni ufafanuzi pia hata wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio maana utaona aya inakhasisi umumi wa hadithi. Mithlu qawlihi sallallahu alaihi wasallam, mfano wa tamko lake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ma ubina min hayyi fahuwa mayitu, chochote kitakachokatwa kutoka kwa aliye hai basi na chenyewe ni maiti. Aya hii ni amu, Sheikh. Khussa biqaulihi ta'ala, imebaguliwa aya hii au imehusishwa aya hii kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wa min aswafiha, na miongoni mwa sufi zake hao wanyama, wa aubariha, na manyoya yake, wa ash'ariha, na nywele zake, athathan, ni fenecha, wa mataan, na ni starehe, ila hin, mpaka muda maalum.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaweza tukatumia sufi za hao wanyama, tukatumia manyoya yao, nywele zao kama furniture tukatengeneza. Kwa hiyo hizo hazijakatazwa. Kwa hiyo utaona aya hii imekwenda kubagua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Iliyosema maubina min hayyi fahuwa mayitu, kilichokatwa kutoka kwa mnyama aliye hai basi na chenyewe ni maiti. Sasa ukikata sufi, ukakata na manyoya, ukakatwa na nywele, unaweza ukatumia, sio nyamafu hiyo. Jambo hilo sio mamnuu eh? Haya. Wa mithlu qawlihi sallallahu alaihi wasallam, na mfano wa tamko lake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema idha altaqa almuslimani bisaifihima, pindi watakapokutana Waislamu na panga zao. Yaani kundi hili ni Waislamu na kundi hili ni la Waislamu, wanakutana kwa ajili ya kupigana. Falqatilu walmaktulu finnari, basi mwenye kuua na mwenye kuuliwa wote wataingia motoni. Kwa hiyo hadithi hii imewakusanya wote wenye kupigana. Kwa hiyo ni amu. Khuswa biqaulihi ta'ala, imekuja kuhusishwa na tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema faqatilu allati tabghi, basi piganeni na lile kundi ambalo limefanya jeuri, hatta tafia ila amrillah, mpaka lirejee katika amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Kundi ambalo linaleta jeuri halitaki kusalimu amri za Allah, lipigwe hilo mpaka lirejee. Kwa hiyo hili kundi linalopiga kundi ambalo ni jeuri haliwezi kuingia katika hukumu ya kuingia motoni. Sawa eh? Kwa hiyo tutasema ile hadithi iliyotangulia ni amu makhsus, ambapo mukhassisu ni aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma hadithu yukhassisu umuma hadithi, na ama hadithi inayohusisha uumumi wa hadithi, hapa ni hadithi kwa hadithi sasa. Mithlu qawlihi sallallahu alayhi wasallam, ni mfano wa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema fima saqati samau al-ashru, katika yale mazao yaliyonyeshelezewa na mvua, basi unatakiwa utoe 10. Khuswa biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii imekhasisiwa au imehusishwa na tamko lake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema laisa fima duna khamsati ausuqi sadaqa, hakuna katika yale mazao yaliyoko chini ya wasku 5 sadaka. Yani hakuna sadaka katika yale mazao ambayo yako chini ya wasti 5. Kama ingeachwa hii hadithi fi masaqati sama wal ashru, katika kila mazao yaliyonyeshelezewa na mvua utoe al ashru, basi ingelazimika kwako wewe kutoa sadaka hata katika yale mazao ambayo yako chini ya wasti 5. Sawa sawa eh? Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa haya tunayojifundisha, kwani yeye ndio waliyu tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.